Mdada, wewe chazi unanisumbua.
Tulikuwa tunawasiliana sana.
Mambo yako mdada, mambo.
Safi.
Nyie watu.
Odi.
Mpaka mzungu.
Mama.
Jamani nyie.
Tumeletewa mpaka mzungu leo.
Mama Dorini.
Mambo mzungu.
Mama Doreen, habari ya kwako?
Afya nzima.
Salama kabisa.
Tangaza tangaza tunakuona.
Kumbe mimi nilijua kwenye picha tu, kumbe chombo kweli mpaka live.
Chombo ya Mrema hii.
Chombo ya Mrema.
Wakati mzee Mrema amesema nimepata binti mdogo mweupe, watu hatukuelewa mpaka tulipo
Ngoja. Binti mdogo mzuri mweupe.
Mweupe. Mzuri, mzuri umesahau Charles.
Mzuri sawa.
binti
Mdogo.
Mzuri, mweupe.
Mweupe.
Karibuni bwana.
Asante kipenzi.
Karibuni. Mambo zenu.
Mambo mazuri.
Shwari. Karibuni ndani, sio mtaingia mezani.
Oya, nyumbani.
Asante. Popote tunakufuata wewe.
Karibuni.
Yes,
Jamani, mimi sijazoea ma video.
karibu, ndio inabidi uzoee sasa, inabidi uzoee.
Sijazoea makamera mwenzenu mimi ati.
Ndio inabidi uzoee umeolewa na Mrema.
Mrema ni jina kubwa kwenye nchi hii,
Sijazoea, this is too much for me.
Kwa kweli.
Kwangu mimi ni too much. Sipendi mavideo.
Inabidi upende.
inabidi uzoee. Zuku.
Karibuni sana.
hapa hivi kuna ndio.
Hongera, nyumba yako nzuri safi.
Yeah.
Jamani.
Kinyamwezi kama Ulaya. Kama mbele yani.
Kinyamwezi.
Wapi bana?
Nyumba inafanana na wewe Doreen.
Kama New York. Kwa kweli.
Nyie. Mambo yenu vipi?
Mambo
Mambo mazuri.
Kwema kabisa.
Na sisi tuko vizuri, ndio tulikuwa tunawasiliana.
so alama, namshukuru Mungu.
Mko mnapajua
Huyu ndo bwana Chazi huyu.
Mm.
Mbona
Hapa unafikiri panapoteza baada ya mapumziko marefu.
sijawahi kutembelea wala sijawahi kutembelea kituo chochote.
Mimi juzi nilikuona huko airport.
Yeah.
Na ukaweka caption on my way to see my hubby.
My hubby, yeah.
Woza.
Yeah, watu wanaongeaongea.
Maana kuna kelele nyingi mtandaoni, mmeachana, kila mtu kashika njia yake.
Mwenzangu.
Umechukua sijui kodi ya Sinza, ya nyumba ya mzee ya Sinza milioni 5.
Milioni 4. Milioni 5.
Milioni 5 na 800,000. Nimechukua.
Kwamba mzee amegombana, umedai talaka kwa sababu amekuzuia kuchukua hela ya kodi ya nyumba yake ya Sinza milioni 5.
Na 800,000.
Lakini
Milioni 6 kasoro 200,000.
kwa sikiliza, katika hali tu ya kawaida, yani hali tu out of this hiyo mitandao na nini. Maana mimi nimeolewa, hapa ni nyumbani kwangu.
Mke halali.
Naitaka niipeleke wapi? Si kwa matumizi yetu labda, Lakini why should I, kwa nini nitake nisitake?
Ndio. Mm.
Yaani hicho kitu hakipo wala sikuwahi kukifikiria. Sisi wenyewe tunashangaa.
Wewe uombi hela kabisa.
Anashangaa. I don't ask money. Siombi kwa sababu pia nina kipato.
Mm.
Sawa, lakini ninapewa. Sio lazima niombe.
Na biashara unaendelea nazo kama kawaida au pengine unafanya kazi?
Mm.
Umeajiriwa.
Mimi sio tu biashara, mimi ni superwoman.
Mm.
Wow.
Yes.
Hii ndio juisi au miongoni mwa juisi ambazo huwa mara nyingi unamtengenezea Mr. Mrema.
Yeah, juisi yake hapa imekasoro tikiti tu na parachichi. Lakini juisi yake mara kwa sababu ana sukari, haruhusiwi kunywa mavitu ya sukari sana.
Okay.
Of course nimefundishwa namna ya vitu gani vya kumfanyia, vitu gani sio.
Okay.
Yeah.
Sawa, na chakula ambacho anakipenda mara nyingi ni kipi ambacho unatumia pia muda mwingi kukitengeneza?
Ndizi. Ndizi changa. Kwa hiyo nampikia ndizi changa, nampikia ugali pia. Kuna unga wake special nimemtengenezea wa unga wa kitarasa. Ndizi fulani ya Kichaga huko inaitwa kitarasa. So ile wanasema ina lower sugar. Kwa hiyo huwa ndo nampikia hiyo ugali wake ni mzuri sana.
Okay.
Ni mzuri kwanza una lower hiyo nani sukari na pia pressure, lakini pia wanavyosema hauna starch.
Okay. Hauna wanga.
Hauna wanga, sorry.
Sawa. Kutokana na lifestyle, kwa maana kwamba mtindo wa maisha, wanawake wengi wanakosa muda wa kuwapikia waume zao. Unakuta Jumatatu mpaka Jumatatu mtu ana mchaka mchaka wa kutafuta riziki. We unawezaje? Kwa sababu unafanya kazi, hali kadhalika unafanya biashara, lakini umekiri kwamba unapata muda wa kuweza kufanya maandalizi ya chakula kwa ajili ya familia yako. Unajigawa vipi?
Mwanamke ni kujipanga dada. Yaani mwanamke ukijipanga, mimi naamka mapema.
Mimi saa 11 hainikuti kitandani. 11 naamka nasali. Tunasali naye pia anaamka. Tunasali. Baada ya hapo namuandaa yeye kwanza, namfanyia usafi na nini. Then nina anza kumpikia. Na ratiba, yani nina friji zangu za huko ndani ambazo nimemwekea yani kila kitu chake. Na yeye anatakiwa sana vitu fresh. Hali vitu ambavyo sio fresh. Of course inatakiwa hivyo.
Juice fresh.
Kila kitu fresh. Kila kitu fresh. Kwa hiyo wanafanya hivyo.
Unamrudisha mzee Mrema udogoni, rafiki yangu.
Ujana.
Ameshakuwa under 18.
Habari kidogo ameanza sasa hivi yuko kwenye 2020.
Sawa, kwa hiyo haya ni matayarisho ya juice na ametuambia kwamba kwa sababu ni juice ambayo anaipenda mzee, kwa hiyo anatengeneza kwa ajili ya mzee, familia yake na sisi wageni ambao tumepata fursa leo ya kumtembelea.
Na mimi juisi yangu huwa siweki maji.
Okay.
Yes, umeona vitu vyote vikavu.
Okay. Kwa hiyo huu ni mchanganyiko wa apples, ndizi pamoja na tikiti. Okay.
Sijapenda kuwekea matunda mengi mengi kwa sababu ya sio watu wote wanapenda penda michanganyiko.
Safi. Mchanganyiko Vitu vyote unafanya we mwenyewe.
Nina mtu nasaidiana naye. Na dada ambaye nasaidiana naye. Yeah.
Lakini dada kwa shughuli nyingine tu zinazohusu mume wako ni wewe mwenyewe.
Zinazohusu mpango ni mimi. Yaani dada kwenye vitu vyake, nguo zake, sijui chakula chake, sijui hapana.
Sasa umekuja naye ama pengine umemtafuta baada ya wewe kuolewa?
Hapana, nilimkuta. Nilimkuta.
Walikuwa naishi na mzee.
Walikuwa wanaishi hapa. Hata wakati wa marehemu mama kabla hajafa yeye alikuwepo naye.
Tupo nyumbani kwa Agustino Lyatonga Mrema, mwanasiasa mkongwe sana hapa nchini Tanzania, na hii ni timu ya Wasafi Media, yaani Wasafi FM pamoja na Wasafi TV. Mimi ni Charles William, lakini hapa nipo na timu kubwa sana. Nipo na Salma bint Abeid Dakota, lakini pia nipo na Zungu pamoja na Suma Isaac. Na hapa mbele yetu ni mzee Mrema mwenyewe ambaye ndo mwenyeji wetu, lakini pia yupo na mkewe Bi Dorini. Huu ugeni hapa kwanza nadhani utakuwa umeonyeshwa hapo jinsi ambavyo tumepata msosi mzito sana kutoka hapa nyumbani kwa mzee Mrema, na sasa hivi tuna nguvu ya kuweza kuzungumza na mzee Mrema pamoja na mkewe. Mzee Mrema, kwanza hongera sana kwa kufunga ndoa mwezi Machi mwaka huu.
Nashukuru sana. Karibuni Salasala nyumbani kwangu.
Hali yako ipoje? Kwa sababu hatujaonana muda mrefu, nadhani mara ya mwisho tulionana wakati ule Dodoma 2020, lakini tangu ufunge ndoa tumekuwa tunakuona tu mitandaoni. Wasafi Media sisi timu hii hatukupata fursa ya kukutembelea. Unaendeleaje?
Mimi naendelea vizuri. Nilifunga ndoa yangu kule Kiraracha Marangu Moshi miezi mitatu iliyopita. Baada ya kufunga ndoa, mimi na mke wangu tulipata bahati ya kwenda makao makuu ya chama Dodoma, na kama mlivyotuona, rais mpendwa alitukaribisha kwenye mkutano mkuu na walifurahia sana ujio wetu. Baada ya kumaliza kikao kile, mimi na mke wangu tulipata nafasi kwenda kwenye mbuga za wanyama
Ndio.
kama wiki moja kule, tukapumzika,
Ndio.
tukaona wanyama, tukaona vitu vizuri. Baada ya hapo tulirudi Moshi, tukarudi tena Dodoma kwenye bodi ya parole.
Nilikuwa na kazi ya kufungulia baadhi ya wafungwa. Baada ya kutoka Dodoma tukarudi Moshi, nikawa nafanya mazoezi kidogo kujiweka sawa. Kwa hiyo mnavyoniona, baada ya kuoa afya yangu inaimarika. Hali nilikuwa nayo kabla ya ndoa ilikuwa mbaya sana, lakini sasa hivi najisikia vizuri. Baada ya kuimarika kwa afya yangu, tukakubaliana turudi makao makuu yetu ambapo ni Salasala hapa nyumbani. Kwa hiyo tumekuja, mliotuambia kwamba mnakuja kututembelea, tulifurahi sana. Wasafi, marafiki zetu, wapenzi wetu. Nashukuru mama amewakaribisheni. Pengine kama mna neno la kuniuliza kwa leo,
Lakini honeymoon imeisha au honeymoon inaendelea? Mmepata break fupi tu, baadaye mtarudi tena honeymoon.
honeymoon yetu haiishi, ndio tumeanza.
Mambo hayo.
Na wale wanaochonga watachonga sana.
Kosa.
Kwa maneno mitandaoni mnayaona nyie. Hivi karibuni tu tulikuwa tunaongea hapa na Salma mwanzo, tumeona taarifa mitandaoni kwamba wewe mmegombana na mke wako na amekudai talaka, na tukaambiwa kwamba tatizo hasa alienda kuchukua hela ya kodi nyumba ya Sinza, nyumba yako ya Sinza, kwa akakuvuruga kabisa katika jambo hilo, mkagombana. Sasa tukasema mzee Mrema, mbona ndoa bado mbichi kabisa hii, imekuwaje tena? Hili limekaaje?
Watu ni waongo, watu ni wazushi, hawana taibu kusema uongo. Mtu mlionuniana mnaweza mkakaa karibu kama alivyo mke wangu na mimi sasa hivi. Mtu mliotalakiana, kuna mke ndio huyu au kuna mwingine. Kwa hiyo ni uzushi, ni uongo. Naomba yeye ajibu kama amenipa talaka, aseme leo anakuja kufanya nini hapa. Karibuni.
Asante sana. Labda kuna swali ambalo watu wengi sana wamekuwa wakijiuliza, na sisi tukaambiwa mkifika kwa mzee Mrema muulizeni kwamba mzee Mrema na mkewe wana mpango wowote wa kupata watoto au mtoto labda.
Hebu muulizeni yeye, anayebeba mimba ni yeye, sio mimi. Kwa hiyo hilo swala hebu muulizeni.
Watoto ni baraka kwenye familia eh? Kwa hiyo Mungu akitupa watoto tutawapokea. Lakini pia ndoa hatukuoana purposely kwa sababu ya watoto. Tumeoana kwa sababu ya upendo, tunapendana. Lakini Mungu akitoa zawadi ya watoto nitapokea, tutapokea. Naye yuko tayari na mimi niko tayari in case tumefanikiwa kupata mtoto. Lakini kutokupata mtoto sio sababu ya kuweka chuki yoyote au ya kufanya ndoa yetu inyong'onyee. Hapana. Sisi tuna enjoy kila siku. Yeah.
Tunashukuru sana kwa mapokezi yako, umetupokea vizuri sana kwa kweli, wewe ni mtu mwema sana. Nikikutazama wewe pamoja na Mr. Mrema mna utofauti mkubwa sana wa umri. Pengine hebu niambie, mmetofautiana kwa miaka mingapi?
Ukisema eti tunatofautiana sana umri, kwanza nakushangaa shangaa vile. Mimi huyu mwenzangu mbona size yangu. Huyu size yangu tunatofautiana kiasi kidogo.
Lakini sasa wengi kabisa.
Umri ni namba, unajua eh?
Sasa wengi wanakuja na tafsiri tofauti. Nadhani unaziona hizo tafsiri na mambo kwa mitandaoni kwamba kutokana na utofauti wa umri wenu, pengine inawezekana kwa mzee umefuata maslahi.
Mimi kwa mzee sijafuata hela. Kwanza mimi mwenyewe nina hela. Yes, na hela na vitu vyangu nafanya na kazi zangu na biashara zangu. Kwa swala la mtu anasema Doreen kafuata hela, ingieni kwenye peji yangu. Mimi kila siku nawaambia ingia Doreen Forest Garden, uone ni mtoto mmoja wa kike anayeweza kufanya mambo yote ninayofanya pale. Unajua sio mchezo jamani. Maana tusichukuliane poa sana. Yaani pale Kwenye peji yangu biashara zangu zote zimo. Inaitwa Doreen Forest Garden au DFG.
Mm.
Itakuja pale imeandikwa official Mrs. Mrema. Mimi nafanya kazi, nafanya mambo mengi.
Okay. Sawa.
Kwa hiyo mimi sijafuata pesa, mimi nimefuata upendo na nilisikiliza moyo wangu unasemaje, alafu niliona ninavyopendwa, unajua eh?
Mm. Mm. Ah.
Yes, mzee ananipenda sana sana.
Tutajuaje kama mzee anakupenda Doreen?
Mzee ni icon.
Mm.
Unaona, tena icon kubwa.
Sana.
Ni mtu ambaye sio tena wale wa kufanya vitendo kama watoto wadogo sisi. Na mimi mwenyewe naridhika.
Mm. Mhm.
Yaani upendo wake kwangu, upendo uko kwenye moyo. Unaona the way mtu anavyokutreat, unaona the way kwanza unavyompenda, kwa sababu naamini wewe ni mwanamke unajua. Unajua mwanaume akikupenda unajua.
Mm.
Sasa mzee mimi nampenda. Na yeye, yani yeye ananipenda na mimi nampenda.
Mm. Kwa hiyo mnapendana.
Yaani tulimatch, yes, tunapendana.
Mm.
Ndio maana hata tukiona ruma za watu huko, kwanza tunaongea, tunacheka, tunagonga.
Mhm.
Wameanza tukiamka asubuhi tunasema hivi, kesho wataamka na lipi? Kwa sababu kila siku walikuwa wanatusema vibaya vya uongo, alafu vibaya.
Mm. Mm.
Na bahati mbaya sana mtu anakusema hakufahamu.
Mm.
Sifa za mzee Mrema ambazo zilikufanya wewe uone kwamba kwa sifa hizi naenda na mzee Mrema na sio vijana wa kizazi kipya.
Mm. Mm.
Sifa ya kwanza ni upendo ambayo haionekani kwa mtu mwingine, lakini kwangu mimi aliingia na upendo wote.
Mm.
Yaani ni unajua unapendwa mpaka unajua kabisa napendwa.
Mm.
Yaani ukikaa hivi unajifikiria kabisa unapendwa. Alafu mimi sidanganywi.
Mm.
Umeelewa? Sio kwamba mtu anakupenda anakudanganya, no. Ananipenda. Lakini kitu kingine ni mshauri mzuri, ni mwalimu.
Mm. Okay.
Kwa hiyo mimi pamoja na kwamba ni mume, mimi kwangu kila siku yeye ni mwalimu kwangu.
Mm.
Ananifundisha mambo mengi.
Mimi nilikuwa na mke wangu mpendwa Rose Mrema, akafariki mwaka jana. Sasa katika kufikiria nitaishije,
Mm.
nilishauriwa sana kwamba labda chagua mtoto mmoja ukakae kwake akuangalie. Nikajiuliza, na umri huu kwenda kukaa kwa mtoto, sawa watanitunza, lakini sitaridhika na maisha ya namna hiyo. Nikae mwenyewe na umri wangu na hali yangu, nikasema hapana. Sasa huyu binti akajitokeza. Mimi hali yangu ilikuwa mbaya, afya yangu ilikuwa hairidhishi. Alivyonihurumia na kutafuta ni jinsi gani atakavyoweza kunisaidia katika maisha yangu, nikaridhika. Pengine mtu huyu aliyenihurumia, aliyenipenda wakati huu mgumu, nimefiwa na mke, mimi mpweke, sina mtu wa kuniliwaza, ninaumwa. Sasa ule upendo wake alionionyesha, nikamwambia sio uniangalie tu hii miguu ilivyovimba, naomba uwe mwalimu wangu. Akakubali kwamba nitakuangalia maisha yako. Akaamua kuniliwaza, kunihudumia, ni Mungu anajua.
Mm.
Kwa hiyo uamuzi wa kwamba nikae na yeye ulianzia hapo.
Kwa hiyo mlikutana wakati wa msiba wa mke wako?
Yeye alinifuata nyumbani kuja kuniliwaza.
Mm.
Tena mshahidi wangu ni yule kijana,
Mm.
nilikuwa siwezi kutembea,
Mm.
kijana akakubali,
Mm.
akamnunulia simu ili aweze kuwasiliana na yeye, akamnunulia dawa za kunifanyia massage. Kwa hiyo nikaendelea na kijana huyo, nikaona afya yangu inazidi kuimarika, nataka kurudi. Sasa nikaona pengine hicho kilichomvutia mpaka akaja akajaribu kuangalia maisha yangu, kuniokoa, nimwombe niwe na yeye, na kwa bahati nzuri akakubali bila hiana. Hicho tu.
Okay, haukufikiria kwamba ni binti mdogo, pengine inawezekana anaweza akawa anapokea usumbufu mwingi sana kutoka kwa wanaume. Hukulifikiria hilo?
Yeye mwenyewe alinihakikishia kwamba niko tayari kukaa na wewe kusaidia, tusaidiane kwenye maisha yako, kwa sababu na wewe ulijitoa mhanga, umesaidia Watanzania wengi,
Ndio.
wanakukumbuka mpaka leo. Na mimi sioni ubaya kiamua kutumia maisha yangu kuona kwamba naona naishi kwa amani kwa muda Mungu atakao kuweka duniani. Kwa hiyo zile feeling alizo nazo yeye juu yangu, nazo ndizo hizo ndizo nazo juu yake.
Ndio maana mzee wangu umekuwa kijana. Mzee unawaka, unang'aa.
Na kweli wote mnajua afya yangu kabla ya kumwoa Doreen,
Yeah.
na afya yangu ilikuwa mbaya sana. Kwa hiyo nilifanyia massage.
Doreen, tupe ujuzi wadogo zako. Doreen, tunahitaji mafunzo. Utupike Doreen.
Yeah.
Utaka kujua kazi ya Doreen, angalia uso wangu unajieleza.
Ndio.
Mashallah.
Sasa mnataka nieleze nini jamani, kama sio chokozi?
Uso una nuru. Uso unapigwa skrabu.
Ndio
Ndio.
Watoto wako walipokeaje? Kwa sababu ni watu wazima, wakati unawapa taarifa, sasa mi nataka msaidizi wangu atakayenisaidia, wao kama watoto wako walilipokeaje?
kwanza walikutana wenyewe baada ya kuona baba sasa hivi ana mke, ana mtu wa kumwangalia, ana mshauri wa karibu. Na uzuri watoto wangu wote tunakaa na wapa sala sala. Mtoto wa mwisho nyumba inayofuata ni ya kwake, mtoto mkubwa ile nyumba ya mbele yake. Kuna mtoto wangu yuko Australia amejenga hapo. Kuna mtoto wangu wa kwanza anaitwa Maria amejenga hapo mbele. Walikutana, walikaa, huyu mzee tamleaje? Wakanipa ushauri, na ndio walinipa kwamba baba, kwa kuwa uko peke yako, tafuta mtoto mmoja ambaye utakaa naye, sitakulea ukiwa pale.
Baby, baby, mean I way in a hundred ways. Baby, baby, mean I way in a thousand lifetimes. Baby, baby, mean I way in a hundred ways. Yeah. Oh la la la, mwenzenu nakuwa chizi, mambo tunayopeana, tunayopeana. Asalala, kumbe mapenzi ndo hivi. Oh, maana naona nampendelea sana, akisikia joto namuogesha, namlaza mapajani, nampepea vizuri, namrudisha utoto, namnyonyesha. Mkubwa ni kwenu nyinyi, kwangu hana kauli, mapenzi moto moto. Oh, my fire, hey, my baby keep it burning, burning. Yeah, oh, fire, hey, oh, nishonga visifa sifa nimevizidisha, mizungu yote asoijua nimemfundisha,